Tarehe 10 hapa nyumbani FPCT Shalom Temple imekuwa siku ya kwanza na siku ya baraka ya kongamano la wanawake ambalo
Naitwa Margaret Dominic, ni katibu wa UWW jimbo la Kahama. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya kwanza, mambo yanaenda vizuri. Tumejifunza malezi, tumejifunza habari ya ndoa. Mwalimu wetu ni mzuri na tunaamini tunaendelea vizuri.
Ni siku ya kwanza ya kongamano la wanawake. Unaionaje siku hii ya leo?
Naiona ni siku njema ambayo inafurahisha. Nimefurahi sana kusikia neno la Mungu siku ya leo.
Ni tofauti na jinsi ambavyo tulikuwa tumetarajia. Tumekuja kupokea vitu ambavyo ni vigeni afu vimetutia moyo sana katika wanawake na safari yetu ya wokovu. Vimetuamsha vitu vingi kwa kweli katika siku ya kwanza.
Mwanamke kuitambua nafasi yake, hilo limekuwa ni geni kwetu sana. Tuliishi maisha bila kujitambua, lakini wanawake tumejitambua kwa uzuri zaidi.
Tumejifunza hata leo kwenye semina kwamba kuna nafasi ambazo mwanamke anatakiwa azitazame na azishikilie. Akitembea katika zile nafasi atatambua kumbe yeye si wa kawaida, yeye ni mama ambaye anatakiwa kusimama na kumtangaza ufalme wa Mungu.
Na wameona baraka na wanaendelea kufurahia hii neema ambao wameipata hapa nyumbani FPCT Shalom Temple. Wewe mwanamke unaposikia tangazo la kongamano, wameshauri usikae nyumbani, usilale, bali uweze kuja kuweza kujifundisha, kwa sababu wewe unaandaa watu wakuu na watoto mashuhuri. Endelea kutufuatilia, mimi na wewe tunaijenga Shalom.